Humble Beginnings, My Story, My Testimony.
Wow, wakati mwingine mwema wa ajabu, wa kupendeza, wa kufurahisha ambao Mungu kwa rehema zake ametukirimia. Unajua Mungu ni Mungu wa majira. Mungu ni Mungu anayejali watu wake. Mungu ambaye anakusudia kutenda mema na kujidhihirisha. Nashukuru sana kwako mtazamaji wetu kwa sababu ya kufungulia runinga uipendayo Look Up TV. Asante sana pia kufungulia kipindi kizuri ukipendacho kinaitwa Humble Beginning, yani mwanzo mdogo, my story, my testimony. Najua kwamba kila mtu ako na ushuhuda, kila mtu you have a story. Yaani ukipewa nafasi unaweza eleza pale umetoka, vile umekunja mpaka pale umefika. Najua kwamba hivi karibuni hata mtazamaji wetu Mungu atatupa nafasi tukupokee hapa na tusikie ushuhuda wako. Asante sana kwa kuwa unafungulianga hii. Asante kwa sababu unapenda hii kipindi, na ningetaka nikusihi kikubariki, julisha wengine wafungulie hii runinga na waweze kutazama. Najua Bwana naye wa majeshi atakubariki. Mchana wa leo ama wakati huu tumebarikiwa, tumetembelewa. Tuna mama ambaye ni mcha Mungu, mama ambaye namjua, namfahamu, anapenda Mungu, amejitolea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na saa ingine sisi hawa mama tunawaitanishanga na watoto, tunamuitanga Mama Jeremy.
Mm.
Karibu sana kwa studio za Look Up.
Asante.
Asante sana.
Eh.
Sasa Mama Jeremy, wengi huku tunakuitanga Mama Jeremy.
Mm. Yes.
Lakini sijui kama hilo ndio jina la kuzaliwa. Ningetaka nikupe funza usalimie mtazamaji na umwambie majina yako yote kamili.
Eh. Okay. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ni Nancy Njuguna ama Nancy Njeri Njuguna, ndio Mama Jeremy, Mama Angel, Mama Karen, Mama Noel, Mama Joy.
Amen. Wow.
Nimebarikiwa na ninapenda Yesu sana. Niko hapa kwa sababu ya vyenye Mungu amenifanyia, na mbarikiwe mkitutazama.
Asante sana. Thank you so much.
Amen.
Nasikia umetaja Mama Jeremy, Joy, wote umewataja wanne.
Mm.
Una watoto watano.
Watano.
Una watano lakini umekataa kuzeeka.
Ni kutumikia Mungu nakaa tu.
Unakaa mchanga. Ni baraka za Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anasema.
Amen. Mm.
Actually, remember the scripture that may you remain fresh and green.
Mm.
Yaani wale wanatumikia Mungu anakataa kuzeeka na Mungu anawafika na utukufu wake.
Mm.
Asante sana Mama Nancy Njeri Njuguna.
Amen. Mm.
Sasa nimeshika hayo majina yote matatu.
Mm. Eh, eh.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen.
Hili jina Mama Jeremy ni kama lime take over in the city.
Mm.
Nashukuru sana, tunafurahia kusema ni mtoto wako wa kwanza.
Eh. Jeremy.
Asante sana.
Jeremy ndiye mtoto wangu wa kwanza wa ako form 4 saa hii.
Wow, ako form 4.
Yes.
Wow, hongera.
Mm.
Naona sasa unaelekea university.
Asante. Mm. Ni kwa sababu ya Mungu.
Yeah, asante sana.
Eh. Eh.
Nashukuru sana, ninafurahia baraka za Mungu.
Asante.
Mungu anatenda, anainua walio wake, anajidhihirisha na anatembea.
Amen. Mm. Amen.
Sasa wacha tujue huyu Mama Jeremy, mimi nitakuaddress na hiyo jina, tujue alizaliwa wapi.
Mm.
Mimi nakuona pande huu karibu na runinga hii, unaishi karibu na hapa, lakini kuuliza ulizaliwa hapa ama nikuja ulikuja?
Mm. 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 Hapa Nairobi nilikuja, nilizaliwa mahali kunaitwa Matimbei, na alafu mama yangu akahama Matimbei, kaenda mahali kunaitwa Kaba. Na ni hizo
Matibei, Kaba, good names.
ni side za Kiambu, Lari.
Lali. Oh.
Juu nilizaliwa huko Matimbei na nikahamishwa, tukatoka huko na mama yangu mahali nilizaliwa, tena akaenda Kaolewa mahali pengine kunaitwa Kambaa. Sasa nililelewa Kambaa.
Yeah.
Yes.
Asante.
Nikakulia hapo. Nikakuwa kabisa, nikakuwa mtu mkubwa na nikakuja Kawangware. Nikaletwa na anti yangu. Na hapa Kawangware tulikulia tu hapo na watoto wetu. Nikakuwa mkubwa na nikatoka huko nikaletwa sasa hapa na anti yangu. Nikapata bwana.
Wow.
So ndio hivyo ndivyo nilikuja Nairobi na ninashukuru Mungu sababu maisha yangu yenye nililelewa nayo, nililelewa maisha ya shida tu sana. Acha niseme ni shida tu sana.
Wewe ukai kama umekula shida Mama Jeremy.
Bishop, nilikuwa nimelelewa mahali tulikuwa mimi by the way nilikuwa first born na wao wengine ni tuko 9 kwetu. Na mama yangu kama hana, wacha tu niseme hivyo kwa sababu ndivyo ilikuwa, kama hana mtoto ako na mimba. Na mimi ndio first born.
Oh. Eh.
Sasa mimi ndio nilikuwa mama huko. Na Mungu akaniwezesha. Mara mingi sikuwa shule kwa sababu mama yangu ako kazi na baki na mtoto. Na sasa nikakuwa tu hivyo, niko hata shule sikuwa naenda mara mingi. Nikaenda hivyo mpaka kuna mahali ilifika shule nikashindwa kwenda kwa sababu kama kutoka class 4 kuna zile homework unafaa kufanya na unashindwa kuzifanya. Ukienda shule unafukuzwa ama unachapwa. Na nilikuwa naogopa kuchapwa kabisa mpaka nilikuwa nalala kwa mashamba za wenyewe na wazazi wanafikiria niko shule. So nililelewa hivyo mpaka sasa ni hapa Bishop umeniuliza kama nakaa shida. Nika introduce kuni, kubeba kuni, nikapeleka kwa soko siku moja.
Kubeba. Eh.
Nikaambia mama yangu hatutalala njaa, wacha niende na hizi kuni kwa soko nione kama tutapata kitu.
Yeah.
Nikiwa kadogo tu, hata sijui nilikuwa class 4 ama 5. Nikapeleka kuni, zikanunuliwa haraka mpaka nikaendea zingine, nikapewa niletee mahali fulani, niletee mahali fulani.
Wow. Ah.
Nikapeleka kuni juu zilikuwa mingi sana.
Ngaba.
Ninakumbuka mama yangu alikuwa saa hiyo mzazi, alikuwa na katoto kadogo. Tukapata pesa. Na ninashukuru Mungu. Lakini siku moja ndio ujue nilikuwa nimelelewa na shida. Nikaomba Mungu tu, nikamwambia kama nimebeba hizi kuni, Mungu tu si unisaidie nikikuwa mkubwa nikiolewa. Niolewe na Bwana ataweza kuninunulia makaa.
Wow.
Makaa peke yake.
Wow, ndio maombi uliomba.
Amen.
Eh.
Ndio nisiwe sasa nikienda kutafuta kuni. At least makaa, hata sikuwa najua stove. Sikuwa nimeona stove.
Yeah.
So nilikuwa najua nini hiyo jiko. So Mungu alinisaidia, akanitoa huko, nikakua. Anti yangu alitumiwa tu na Mungu kunitoa huko kwa sababu si kutoka kwa sababu kulikuwa kuzuri. Nikakuja Nairobi, akanipeleka hii kushona sweta. Alafu nikiwa tu kwa hiyo tuseme ni college.
Yeah.
Nikapata bwana na nikaolewa nikiwa tu mdogo.
Wow.
Lakini nikaolewa na huyo tu bwana, ndio tuko na yeye, anaitwa Simon Njuguna. Na niko mzuri, yeye kwanza ananinunuliaga gas. Hata situmiangi hata stove.
Sasa hata sio
Nashukuru Mungu.
ile makaa ulikuwa hata unaomba. Yeah.
Nashukuru Mungu. Kakuja Nairobi, sasa ni wakati niliolewa. Lakini niliolewa na bwana.
Nyewe niliolewa na ni mzuri kwa sababu Mungu hubadilisha. Kaolewa, tukapata mtoto wa kwanza, Jeremy. Tukakuwa na maisha ile ya mbaya mbaya tu kwa sababu alikuwa mlevi. Na nilikuwa naomba Mungu sana. Nikiolewa na Bwana, nisiwahi toka kwa Bwana. Ati juu si nilikuwa nasema siwezi taka kupelekea mtoto wangu mtu mwingine amlee. So nilikuwa najikaza tu kwa sababu bwana yangu alikuwa mlevi sana. Fact hata alikuwa anaenda hata wiki. Anaenda wiki.
Wow.
Alafu nimeachwa na mtoto, si yuko kazi. Alafu anarudi. Nang'ang'ana kabisa. Ndio nikang'ang'ana, ndio ilifika mahali siku hata naenda kanisa, sikuwa najua kanisa juu kusema ukweli mama yangu hakunilea na kanisa. So siku moja tu kuna crusade ikakuja hapo karibu na kwetu, Kinyanjui hapa tu Kawangware, Kinyanjui. Hapo ndio nilijua, niliokoka na nikaanza kwenda kanisa. Nikapenda Mungu kabisa. Nikaanza kuomba sana. Nikaanza kuomba, kuombea bwana yangu, nikaambia Mungu, huyu tu nilipata mtoto na yeye. Juu ninajua unaweza ukabomoa na ukajenga tena.
Ni kweli.
Nijengee huyu.
Haleluya.
Na Mungu kweli alitenda. Na tukawa tu tunasumbuana tu juu hiyo maisha ya wokovu. Mimi nikaenda niking'ang'ana na mashauri ya wamama na fellowship. Na tena tukaa na bishop wetu mwingine anakujua mpaka unashindwa, ai bishop amenisalimia. Unashindwa ananijua aje. Mpaka nikapenda wokovu kwa sababu ya kuona vile ninapendwa kanisa, ninapendwa na wale tunaenda fellowship na wao. Nikaanza kuombea bwana yangu. Ninakumbuka kuna siku moja sasa ndio hata bwana yangu aanze kwenda kanisa. Although nilikuwa namuombea sana, naenda Katoroni, naenda Arboretum, nashinda huko. Niliambia Mungu. Kwa sababu alikaa sana bila kazi, kuna wakati kazi iliisha yake. Nikaambia Mungu, sitamuombea kazi. Naomba kubadilishwa kwa bwana yangu. Ndio niombe kazi hata kama nitafanya nini. Nitaombea bwana yangu mpaka abadilike. Na nikamuombea sana. Sasa hana kazi. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kufua nguo.
Kufua nguo.
Nafua nguo.
Umefulia watu nguo?
Bishop, nimefua nguo. Ninakwambia hivyo kabisa. Nafua nguo, naenda kwa mtu 6, namaliza saa 3.
Wow, ya usiku.
Ya asubuhi. Naenda mahali pengine, nafua, namaliza saa 7. Naenda mahali pengine saa 8, namaliza. Yani siku moja nilikuwa nafua hata siku mara 3.
Wow.
Na sana sana mimi sijui kwa nini nilikuwa napenda tu kulipisha 400. So hiyo siku ninalala na 1200 na si kila siku. So ninaweza pata, ninaweza kosa. Siku yenye nimepata 1200, tulikuwa tunakula 200, 1000 inaenda shule. Kwenye Jeremy alikuwa anasoma. So tukaenda hivyo. Kuna siku moja tulishindwa kulipa nyumba. Baba Jeremy si bado alikuwa tu anakunywa pombe. Akaenda kwa baba yake, kuna mahali alikuwa ameweka petrol station, akatoa pump.
Yeah.
Akaenda akauza, akakuja akalipa nyumba. Na mimi sijui, sikujua. So baba yake alimtafuta na askari, Akamtafuta, alafu anampenda sana kwa sababu ni yeye alimtoa ushago.
Mm.
Lakini already alikuwa amepeana hiyo petrol station.
Mm.
So usiku nikaenda kwa mama mmoja, rafiki yangu, nikamwambia sasa mimi Baba Jeremy ameiba baba yake.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sasa ninasikia sasa nimefika mwisho.
Yeah.
Huyo mama akaniongelesha akaniambia, Mama Jeremy, saa hii Baba Jeremy ako mikononi mwa shetani peke yake.
Mm.
Juu watu wake hawamtaki na wewe pia.
Mm. Mm.
So nikasikia mikononi ya shetani nayo staki akue.
Eh. Yeah.
So nikataka kumwambia, nikaenda jio, akaniambia wacha tumuombee kwa sababu yote ni majaribu.
Mm. Mm. Mm.
Nikasikia ameniongelesha kitu na nikarudi home. Lakini ile siku nilirudi tu home, nilimwambia, sikumwambia kitu mzuri.
Mm. Mm.
Nilimwambia yani Baba Jeremy umeamua tu kusumbua baba yenyu mpaka siku gani?
Mm.
Aliniambia wacha nikwambie, si unaonaga kwa TV wale watu wameuawa?
Mm.
Leo nitajie hiyo maneno, utakuja, hawatakuja hapa pia wewe utakuwa hiyo testimony ya kuonyeshwa ukiwa umeuawa.
Mm.
He, nikashtuka. Nikafunga na kinini na huko ndani, mimi watoto hawakuwa kwa nyumba, walikuwa wameenda ushago.
Mm.
Nikalala tu nikilia hapo. Saa zile ka usingizi ilinitoa, ilinishika.
Mm.
Asubuhi kuamuka nilipata Baba Jeremy ashachukua nguo zake na ameenda.
Hey.
Sasa nikarudi kwa yule mama rafiki yangu, nikamwambia Baba Jeremy alienda. Sasa akanishauri venye nitafanya, akaniombea.
Mm. Mm.
Nikarudi nikapigia Baba Jeremy simu sasa na nikamwambia kuja tuongee, ni shetani. Nikamwambia, akakuja nikamuongelesha, nikamwambia Baba Jeremy, usiwe unaiba kitu ya mtu kwa sababu ya hawa watoto wako.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu ukichukua kitu ya wenyewe juu ya watoto wako, kweli watakuwa na watakuwa venye unataka, lakini malipo ya hiyo itakuwa maybe Jeremy atasoma na anunue gari iende umalize na huko.
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Enjo wako atasoma, atakuwa kenye unataka, lakini maybe akiwa mkubwa atakuwa maraya, tuseme hivyo, kwa sababu ya vile ya foundation ya ile kitu umemulea nayo.
Mm. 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 Mm.
Tukaenda hivyo nikamuongeresha, lakini alikuwa naona huyu ananiingiza box nikutwe hapa na baba anishike.
Mm.
So hiyo siku, hiyo ndiyo sababu yenye ilifanya Baba Jeremy aanze kwenda kanisa.
Mm. Wow.
So tukikaa hiyo wiki, Sunday ikifika, alianza kukuja kanisa, kaanza kukuja kanisa, akaokoka.
Mm. Mm.
Siku moja nililetewa na hapo nyuma kama ameokoka kwa kanisa, na sifa na utukufu ni za Bwana.
Wow. Mm. Mm. Wow. Mm. Wow.
Na sasa nikaanza kuomba kazi sasa.
Mm.
Juu niliambia Mungu,
Mm. Sasa wewe umeokoka, bwana yako ameokoka, sasa mmeshikana, hata kama mko na shida, kaanza kuomba maombi ya Mungu awabadilishie maisha. Wonderful, wonderful. Hii ni ushuhuda mzuri. Mtazamaji wetu, najua kwamba unajengeka na vizuri leo ya kwamba tuko na mama ambaye anaongea kuhusu maisha na vile anakuanga, hali vile inakuanga, na pengine hata kwa jamii nyingi ziko na maisha kama haya. Najua kwamba ukiwa mahali pale unabarikiwa, usibaduke. Tunaenda pumziko mandogo, alafu tunarejea, alafu tutaendelea kusikia vile Mama Jeremy alipoanza kuomba Mungu alitenda nini. Asante sana.
Humble Beginnings. My story, my testimony.